Kwa taarifa yako kwamba ulikuwa unafikiria mambo ni mabaya ndani ya kikosi cha Yanga, basi ni kufahamishe tu kwamba mambo ni mazuri, na hii ni mara baada ya wadhamini wa klabu hiyo, kwa taarifa ambazo zimetoka, wameahidi kuweza kutoa donge nono. Unajua donge nono, achana na bonus ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye kila mchezo mara baada ya chama hilo kuweza kushinda, lakini hili donge ni bab kubwa na haijawahi kuweza kufanyika hii, na donge hili limeahidiwa kwenda kwa Yanga endapo watafanikiwa kuweza kutoa taji la ligi kuu kwa msimu huu, na taji ambalo wamelimisi, nasema hivyo kwa maana kwamba hawajalitoa kwa muda mrefu zaidi. Sasa uongozi na wadhamini wa klabu hiyo wameshirikiana ili kuongeza motisha hili, ama hili ni kwa ajili ya kuweza kuongeza watu kupambana zaidi. Ukisikia donge nono alafu mkalikosa, manake mnafanya wadhamini siku nyingine wasiweke donge nono. Kwa hiyo kilichobaki ni jitihada sasa za kocha pamoja na benchi zima la ufundi kuweza kuona jinsi gani ambavyo watalipata hili donge nono. Karibu sana, nitakufahamisha kwa uzuri zaidi kwenye kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa kuhusiana na hilo donge nono, na itakuwa ni kiasi gani, kwa sababu inaambiwa hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kuweza kufanyika hivi, tofauti na kabisa ambavyo tumezoea kuona baadhi ya donge nono likitolewa, baadhi ya bonus zikiwa zinatolewa. Asante kwa wewe ambaye tayari ushakwisha kujiunga kwa kusubscribe, ila nakukaribisha ambaye bado hujafanya hivyo, karibu sana, hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za michezo. Kuna mtu mwingine anajiuliza kwamba wapi atapata, anazunguka huku na kule, lakini kwambie brother, wewe karibu sana, hapa ndio nyumbani kwako, kwa sababu taarifa zote kila ambapo zinakuwa zimetoka basi zitakufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Taarifa ni nyingi, lakini muda na wenyewe unaendelea kuweza kukimbia sana. Nina taarifa kuhusiana na kikosi cha Yanga juu ya donge nono kutoka kwa wadhamini wa klabu hiyo, na wazungumzia kampuni ya GSM. Kila mtu anafahamu kwa yale ambayo wameendelea kuweza kuyafanya hadi hivi sasa na walipoitoa Yanga na walipoifikisha kwa hivi sasa, wakati benchi la ufundi likiwa linaendelea kuweza kupambana kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata matokeo mazuri uwanjani. Wadhamini pia wa klabu hiyo GSM wameahidi donge nono kwa Yanga endapo watatoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Yanga ilipotoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi mwaka huu mwanzoni kabisa, wadhamini wao walitoa shilingi milioni 300 za Kitanzania, na kumegea hilo najua ulikuwa hufahamu, ilitolewa shilingi milioni 300 za Kitanzania kama motisha kwa ajili ya wachezaji, ambapo sasa wameahidiwa zaidi ya hiyo. Yani kama Mapinduzi tu watu walipigwa milioni 300. Sasa unaweza ukashangaa inaweza ikawa ni mara mbili yake ya hii au mara tatu yake, kwa sababu ni donge nono kama ambavyo wanaweka wazi. Lakini mshauri mkuu wa klabu hiyo Senzo Masingiza amesema kuwa kitu pekee ambacho wachezaji wanatakiwa kufanya ni kupambana na kutoa ubingwa, kwani bosi wao Ghalib Mohamed yuko tayari kuwapa zawadi nono endapo watafanikiwa kuweza kufanya hivyo. Senzo ameendelea kusema kwamba wachezaji wanapaswa kutambua kuwa furaha ya wanayanga na mabosi wao ni kuona ubingwa unatua Jangwani kwa msimu huu. Kitu pekee ambacho bosi anatusisitiza ni kuhakikisha timu inachukua ubingwa, na anasema sipati picha timu ikichukua ubingwa furaha yake itakuwaje. Kama tulichukua ubingwa, kama tukichukua ubingwa, Senzo anaendelea kusema anasema kama tukichukua ubingwa najua kabisa atatoa zawadi kubwa zaidi ya ile wachezaji walipata kwenye Mapinduzi, kwa maana ya kwamba zawadi iliyotolewa kwenye Mapinduzi itakuwa ni zaidi ya pale. Na anasema kwamba anaipenda timu ishinde ligi, kwa maana ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2021.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kuongeza pia furaha sio tu kwa mashabiki, hata mabosi pia wanatamani sana kuweza kuona timu inatoa ubingwa kwa msimu huu. Na anasema kwamba wachezaji kama wanataka pesa nyingi kama zawadi, basi wanatakiwa wabebe ubingwa kwa ligi, na ninaamini hilo pia linawezekana. Hakuna ambacho kinashindikana, tukiamua tunaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Senzo anasema pia yeye ni mshauri na anaendelea kuwashauri viongozi wenzake kuhakikisha kwamba wanawapa kila kitu wachezaji, yani kila kitu unakipata, ndio ile atake nini, yani kila ambacho unauliza unapewa, kila ambacho unakitaka unapewa. Hii inaondoa pia visingizio kwamba labda tunakosa kitu fulani, tunacheleweshwa mishahara, hatulipwi bonasi, yani kuna vitu vingi. Unajua kuna zile changamoto ambazo wazungu wanasema kwamba ni popular, yani changamoto ambazo zipo mara nyingi au ziko sehemu nyingi, vitu kama hivyo, labda mfano kucheleweshwa mishahara, kutokulipwa kwa wakati, maana yake kwa unakuwa kuna hayo malalamiko. Kwa hiyo Senzo anasema amekuwa akiwashauri viongozi wenzake ili kuweza kuondokana na hiyo adha pia na kuwafanya wachezaji kuendelea kujiamini zaidi au kufocus kwenye malengo yao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekuwa akikifanya, na pia akili za wachezaji zinakuwa zinafikiria kuipa matokeo tu timu, au timu inakuwa inafikiria kupata ushindi wakati wote na sio kitu kingine. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri na jambo kubwa. Hizo bonus basi tukumbukane, hayo mapesa ambayo yanatolewa ama hayo madonge donge nono ambalo linatolewa. Na hii ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga. Tangu wamekuwa na ukaribu na Yanga, tunaona kuna mabadiliko makubwa sana wameendelea kuweza kuyafanya ili kuweza kuleta maendeleo ndani ya timu hiyo. Big up sana kwao GSM kwa sababu kazi kubwa ambayo wameendelea kuweza kuifanya. Big up pia kwa James Kimaro, anasema viongozi wengi Yanga au wafadhili baadhi wana Simba, wana Usimba. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Chakuboy Official, anasema kiukweli Shikalo ni goalkeeper bora sana, ila Yanga wanampoteza, lakini Shikalo ni goalkeeper pekee ambaye anajituma sana kwenye mechi. Yeye ndivyo ambavyo amesema. Lakini Chakuboy, hii ni zile taarifa ambazo zilikuwepo na yeye mwenyewe nimekufahamisha, amethibitisha kwamba bado ana mkataba na Yanga na hajafanya mazungumzo na upande wa pili kwa maana ya upande wa Simba. Big up pia kwa Zarunamo na Jimba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana kuweza kuiandika hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na utaendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.